Kama nilivyosema kwamba changamoto za uzimaji ule moto na ilichukua muda mrefu kwa sababu kulikuwa kuna valve ambayo ilikuwa inaendelea kulisha mafuta kwenye eneo la moto. Kwa hiyo kwa ujasiri mkubwa wa askari wetu na hasa askari wetu mmoja ambaye tunaweza kusema kwa lugha nyepesi kwamba alijitoa muhanga, askari huyu nadiriki kumtaja kabisa ni Wilson Mageni ambaye ni sergeant. Alifanya kazi kubwa kwa kushirikiana na askari wengine wa kwetu na wale wa kampuni binafsi. Waliweza kwenda eneo ambako ndiko valve ilivyokuwa na kwenda kuweza kufunga ile valve, na kwa kweli kwa ajili ya tukio lile kuweza kuzima ile valve ndio ilisaidia sana ule moto kuweza kuzima kwa wakati. Vinginevyo kama tusingeweza kufunga ile valve na mafuta kaendelea kutoka, ule moto tungezima mpaka sasa hivi ingekuwa tunaendelea kuzima. Lakini pamoja na kwamba kwa kudra za Mwenyezi Mungu, lakini tunamshukuru sana askari wetu huyu ambaye kwa ujasiri mkubwa aliongoza timu ya watu wachache ambao walikwenda kwenye ile eneo na kuweza kudhibiti yale mafuta yasiendelee kuja eneo la moto, na hatimaye tukafanikiwa kuzima ule moto kwa wepesi zaidi.
Hali yake iko.
Hali yake sasa ni nzuri. Jana alipata shida kidogo kwa sababu ya moshi mzito wa mafuta, lakini vile kwa sababu ya joto kubwa, lakini baadaye alipata matibabu na hali yake mpaka sasa inaendelea vizuri. Vijibweni, baadaye akapelekwa MUHIMBILI.
Lakini sasa hivi kwenye majukumu mengine.
Kwa miaka miwili mitatu hatujakuwa tukio kama hili. Hili ni tukio kubwa katika kipindi cha miaka hii ya karibuni, lakini huko nyuma ishakutokea mioto mikubwa.
Lakini zoezi limechukua muda mrefu, kuanzia saa 3 tukazima kwenye saa kama saa 4 na dakika, saa 5 na dakika 57, kwa sababu ilikuwa inalazimisha lazima mtu ashuke chini. Kwa hiyo ilitakiwa kuwe na mtu ambaye aseme nife mimi au nipone, lakini niokoe mamilioni ya watu. Kwa hiyo ndio maana unaona Sergeant Mageni akaamua mwenyewe kujitolea kwamba kuliko kuacha hii calamity ikawa kubwa, tukafa wote, tusipone wote, uchumi wa nchi ukasimama, uchumi wa nchi zaidi ya 6 unaotegemea mafuta kutoka Tanzania kwenye depot yetu hii hapa ya Kigamboni, akaona bora yeye afanye chochote. Kwa hiyo sisi tunamshukuru Sergeant, amefanya kazi nzuri, na hiki ndio kiwango cha juu cha uzalendo kwa maaskari wetu na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, kwamba yapo mengine yanafanyika kama haya, lakini kama wananchi wawezekana wasijue. Kwa hiyo hili linaonyesha na kwa wananchi kwamba hizi ndio kazi za viwango vya juu vya uzalendo wanaofanya maaskari wetu.